Shukuru Rais kwa kutoa tamko kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kuruhusu mikutano ya vyama vya siasa kuendeshwa katika nchi ya Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi ya kidemokrasia ambayo inaruhusu mfumo wa vyama vingi kuendeshwa katika nchi hii. Kwa hiyo swala alilofanya Mheshimiwa Rais alifanya kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katiba aliyoiapa kuwa rais kwamba atailinda katiba, ataitetea katiba na kuitunza katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwetu sisi wana CCM, tamko hili limetufurahisha sana kwa sababu kwetu limekuwa ni fursa ya kukitangaza Chama cha Mapinduzi katika matawi, kata, wilaya, mikoa na hata taifa. Tamko la kuruhusu vyama vingi kwetu sisi kama Chama cha Mapinduzi lilituathiri sana kipindi hakuna mikutano kama hicho. Inaweza ikaeleweka kwamba pengine sisi kama Chama cha Mapinduzi tulikuwa na nafasi ya kuendesha siasa katika nchi hii. Lile swala lilikuwa limetolewa kwa mujibu wa sheria za nchi hii. Kwa hiyo hata sisi lilituathiri. Na miongoni mwa vyama ambavyo viliathirika ni Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hatuweza kupata nafasi ya kwenda matawini, wilayani kutangaza miradi inayojengwa kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kwetu sasa hivi tumefurahi sana na tamko hili la Mheshimiwa Rais. Nitoe mfano katika mkoa wetu wa Songwe, miradi mingi sana inatekelezwa chini ya ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Baadhi ya miradi ni ujenzi wa hospitali yetu ya rufaa katika mkoa wetu wa Songwe, hospitali za wilaya katika wilaya ya Ileje, Momba, Songwe na hapa Mbozi, kilimo kinaendeshwa. Pia hata swala hili la kuruhusiwa kwa mbolea za ruzuku kwetu ni swala ambalo sasa hivi tutatembea kifua mbele kwenda katika matawi, wilaya, kata kutangaza, kuwatangazia wananchi kwa jinsi chama chao kinavyowajali na kuwatekelezea ili kupunguza kero. Chama cha Mapinduzi kinatoa ilani kwamba tunawaomba wenzetu wa vyama vingine vyote pamoja na Chama cha Mapinduzi kuendesha mikutano hii ya siasa kwa mujibu wa sheria, kwa sababu kama tutaendesha sheria kwa njia za kutukanana, kupakana matope au kusema yale yaliyokwisha pita huko nyuma, tutakuwa tunavunja amani kwa mujibu wa sheria za nchi hii. Na viomba vyama vyetu, tukianza Chama cha Mapinduzi, tuendeshe siasa za kistaarabu, siasa zenye mapenzi, siasa zenye kujali maslahi mapana ya taifa letu. Tusipakane matope, tusitukanane, tufuate rais wetu anataka nini katika mikutano ile ya maridhiano. Walipokaa kule, na amini vyama vya siasa alikuwepo Mheshimiwa Mbowe na vyama vingine, waliridhiana wakakubaliana, na rais akatoa tamko. Kwa msingi hiyo, tunaomba wenzetu pamoja na Chama cha Mapinduzi tuendeshe siasa za kistaarabu. Baada ya kusema hayo, mimi nimtakie rais wetu afya njema, maisha marefu, na Watanzania tumuelewe kwa kile anachokisema tuweze kutekeleza.
Kwanza kwa majina naitwa Margaret Peter Lukui. Mimi ni mwenyekiti Umoja wa Wanawake wilaya ya Mbozi. Ili la mwenyekiti kuruhusu kufanya mikutano, mimi naona ni jambo jema. Kwa sababu kwanza ameweka wazi vyama vyote vina uhuru wa kufanya mikutano. Lakini ile mikutano tufanye iwe na nidhamu, isiwe ya matusi. Na mimi kama mwana CCM Umoja wa Wanawake nimefurahi, maana nitakuwa huru sasa kuongea na wanawake wenzangu. Nitasimama, nitajieleza, lakini pia kumpigania Mama Samia ambaye ndio mama anayetuongoza. Na mimi kama jumuiya ya wanawake lazima nisimame kumtetea Mama Samia, kwa sababu nchi yetu ya amani, tunapenda amani hii iendelee.
Jina langu naitwa Mariam Duncan Mwamakimbura. Mimi ni mjumbe wa kamati tekelezaji UWT wilaya. Mwenyekiti alivyoruhusu tumefurahi, Tutakuwa tuna uwezo wa kuzungumza na wanawake. Wengine walikuwa na hofu hata wakituona, lakini tunakuwa na uhuru vizuri kuzungumza. Na pia hilo unaloniuliza, mimi ninashukuru sana. Naombea amani na utulivu, ili mradi wawe na hekima ya kuweka mikutano.
Kwa majina naitwa Fatuma Hussein Mnahwate, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe. Katazo la mikutano ya hadhara sisi kama vijana lilituathiri kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tulikuwa tuna muda wa kuongea na wale vijana ambao ni viongozi wanaoingia kwenye mikutano, lakini tulikuwa tuna nafasi ya kueleza yale yaliyofanywa na serikali yetu nje, kwa sababu tuna vijana ambao ni viongozi ndani ya CCM, tuna vijana ambao sio viongozi lakini wana CCM, lakini tuna vijana ambao sio viongozi, sio wana CCM, ni watu wa vyama vingine, wana haki ya kujua serikali yetu imefanya nini. Kwa kitendo cha Mheshimiwa Rais kuruhusu mikutano ya hadhara, itakuwa ni fursa ya sisi vijana kwenda kuwaambia umma wa Tanzania nini kimefanywa na serikali ya awamu ya sita, nini Chama cha Mapinduzi kimefanya, na changamoto zipi tulizonazo kama vijana, kama Watanzania, na serikali yetu inachukua hatua gani kuzitatua hizo changamoto.